Tu ni kuwaombea tu heri na faraka ya kufunga mwaka 2024, mwaka ambao ulikuwa na changamoto nyingi na tumeshuhudia mambo mengi yanatokea, lakini tuombe heri nyingi sana katika mwaka 2025. Kubwa katika yote, tuombeane afya njema na tukumbuke kwamba mwisho wa siku lazima tuishi kwa kutegemeana. Kila mtu anamtegemea mwenzake. Tudumishe upendo, tudumishe ushirikiano, tudumishe mshikamano na tusaidiane kwa kadri inavyowezekana pale inapobidi, lakini tuongeze moyo wa kujitoa na tujitoe hasa kwa wenye uhitaji. Hizo ndio salamu zangu, lakini mwisho kabisa tuwakumbuke sana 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 wenye mahitaji maalum. Tunaishi na ndugu zetu, wakati mwingine wanakuwa na uhitaji maalum. Huwe ni mwaka wa kuwakumbuka sana ndugu zetu ambao wana changamoto mbalimbali, walemavu. Nadhani ingekuwa ni jambo la busara sana tukaazimia kwamba jamani, wenye mahitaji maalum pia tuwakumbuke sana. Wakati mwingine hahitaji msaada kuna mwingine hahitaji hela wala hahitaji kitu fulani cha kushika. Wakati mwingine anahitaji tu tabasamu, anahitaji upendo, anahitaji tunaita ajaliwe, caring. Ni mambo ya msingi sana, wakati mwingine tunajisahau. Kumbe wakati mwingine tu mtu ukimwonyesha tu upendo anajisikia vizuri. Kwa hiyo ni mambo ambayo nadhani katika mwaka 2025 tuyadumishe hayo: upendo, mshikamano, ushirikiano, kujaliana na kuvumiliana pia. Yaani shukuru, ni kweli tumekuwa tukiliongelea hili la kwamba turudi nyumbani, tujenge nyumbani. Nishukuru kwanza kwa huo wito ambao wengi wamekuwa wakiutoa, nami nauunga mkono, na niseme tu kwanza nawapongeza wale wote au wengi wao ambao wamechukua hatua juu ya hilo. Na ukiangalia maeneo mengi sasa yanajengeka kwa hapa Makete, watu wanajenga nyumba nzuri na za kisasa, kwa hivyo tunawapongeza kwenye hili. Lakini ni wasii wengine au ndugu zetu wengine tuchukue sasa hatua, kwa sababu tumeshaongea sana, twende katika hatua ya pili ya utekelezaji kwa wale ambao bado. Lakini niseme tu wengi wanajitahidi na kwa kweli tuwapongeze, na sio tu wanaorudi kujenga, lakini hata wakazi wanaokaa huku muda mwingi tuwapongeze sana, kwa sababu ukiangalia maeneo ya nchi yetu, kati ya wilaya chache ambazo nyumba nyingi zimejengwa kwa bati ni pamoja na Makete. Kwa hivyo nyumba ni nzuri zimejengwa kwa bati. Nyumba za nyasi kwa kweli ni unaweza ukatembea sehemu kubwa sana usizione, na kama zipo basi ni chache sana. Kwa hivyo niseme tu kwenye hilo swali lako, basi tuchukue hatua zaidi badala ya kuongea zaidi. Tumeshaongea sana, tuchukue hatua. Yaani kweli wengi wakifika, mimi nimeshakutana na watu wengi anapofika Makete, hususan ambao nimezungumza nao walifika hapa Lupila, na baadaye nikawa na wadadisi, hivi umependea nini kule kwetu? Anasema ni mazingira. Anasema mna mazingira mazuri, msiharibu mazingira yenu. Kwa hivyo niseme kwenye hili kwamba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana ndugu zetu wote ambao wanatunza mazingira, lakini tuendelee kuyatunza na kuyaenzi kwa sababu maeneo mengi sana ya mijini mazingira yameharibiwa. Na sio tu mijini, hata nchi za wenzetu Ulaya, Amerika huko na Asia ukienda, miji ambayo tunaisifia leo hii kwamba imeendelea, majiji ambayo yameendelea, changamoto yao kubwa ambao huwezi ukaiona kwa haraka haraka ni swala zima la mazingira. Unapoboresha sana ujenzi, unajenga labda hata nyumba, unaweka pavement, unaweka vitu vingi vizuri vizuri usichafuke, lakini kwa upande fulani pia mazingira unayaharibu. Kwa huku kwetu huku hata oxygen unayoivuta ukiangalia unaipata oxygen nzuri sana. Sijajua vipimo, lakini inaweza kuwa ni maximum oxygen unaweza kuwa unaipata maeneo ya huku. Na hata ukilala usingizi usiku, ukiamka asubuhi unajisikia umepumzika haswa.
Lakini mjini hata ukilala ukaamka nakuta bado unachoka choka hivi. Kwa hivyo niseme mazingira huku ndo jambo kubwa na zuri ambalo wengi wanalipenda, hasa wageni. Inawezekana sisi wenyeji tunalifahamu na tunapenda, lakini inawezekana hatupendi zaidi au tunaona kama ni kawaida, lakini wenzetu ambao wanatoka nje wanakuja huku wanashangaa maeneo na kwa kweli wanayapenda sana.